Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kwa mara ya kwanza Wema Sepetu amefunguka baada ya birthday party yake kupita. Watu wengi walitamani kusikia neno la Wema baada ya yote aliyotokea kwenye usiku wa birthday party yake. Mama mzazi wa Wema Sepetu aliongea mambo mengi kuonesha kutokuridhishwa na mahusiano yake Wema na Whozu, lakini pia mjomba mtu aliwaka kwelikweli usiku ule kwa kuchukizwa na kile kinachoendelea na madai ya kwamba wanadhalilishwa na wanafedheheshwa na familia ya Whozu juu ya kuendelea kumtumia mwana wao Wema Sepetu lakini bila kujitambulisha. Lakini pia mama mzazi alienda mbali na kudai kwamba hapendezwi pia kuona Whozu anaishi kwa mwanae Wema Sepetu. Ni kitendo ambacho kwa upande wake yeye hajakipenda na hahitaji endelee kuwa hivyo. Mbele ya Alike mama alizungumza hivyo bila kuwa na uoga. Sasa watu walikuwa wanasubiri waone ni jambo gani ambalo Wema ataongea juu ya yote yale yaliyotokea kwenye usiku wa birthday party yake. Lakini sio Wema tu, watu walitamani pia kujua Whozu atakuwa na comment gani juu ya maoni au maneno ya mamake mkwe Mama Wema. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Wema ameandika hivi, ikiwa ni posti yake ya kwanza baada ya kufanya birthday party. Ameandika hivi Wema Sepetu: nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana. Lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho ningefurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa. Najisikia vibaya sana. This was the worst birthday part of my life. Akiwa anamaanisha hii ilikuwa ni birthday mbaya sana katika maisha yangu, na nahisi sitokuja kufanya birthday tena kwenye maisha yangu. Nahisi sitokuja kufanya birthday party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndo maana acha tu niseme alhamdulillah. Akamaliza na kusema had to take that off my chest. Ningekaa kimya ningekufa. Akiwa na maana kwamba ilikuwa ni nzito sana kuendelea kukaa nayo kichwani kwangu. Ningekaa kimya ningekufa. Hayo ndo maneno ambayo Wema Sepetu aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya yote yale ambayo yalitokea kwenye usiku wake wa birthday party. Anasema nia na mazumuni ya kufanya birthday party yake ilikuwa ni nzuri tu, ilikuwa ni nia njema, alitaka kuenjoy na kufurahi pamoja na wapenzi wake, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo na imekuwa ni birthday mbaya sana kutokea katika maisha yake. Amefanya birthday nyingi na zingine zimekuwa na vikwazo vya hapa na pale, lakini hii hapa imekuwa yenye vikwazo vingi zaidi na mbaya kuliko birthday zote ambazo amewahi kufanya katika maisha yake. Na ameenda mbali na yeye na kusema kwamba anafikiria kwamba hazani kuja kufanya birthday tena kwa mara nyingine. Hii yawezekana ikawa birthday party yake ya mwisho. Kuna wadau mbalimbali wametoa maoni yao kupitia sehemu ya comment juu ya hichi ambacho amekiandika Wema Sepetu. Kuna huyu ambaye ameandika, Wema Sepetu, kwanza kabisa unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu amekupa mama mzuri na mwema anayekutakia mafanikio na mabadiliko mazuri maishani mwako. Narudia tena, heshima ya mwanamke ni kuwaheshimisha wazazi wako kwenye jamii inayokuzunguka. Wema Sepetu, Wema Sepetu, kwenye maisha siyo heshima kuwaalika wazazi wako kwenye sherehe ambayo inamuhusisha mwanaume ambaye unaishi naye asiyetambulika kwa familia yako, wala wewe hutambuliki kwa familia yake. Hebu kama kweli Whozu anakupenda kweli na hatumii tu nyota yako, ni vyema achukue hatua ya kwenda kukutambulisha kwa familia yako, achukue hatua ya kwenda kujitambulisha kwa familia yako, na wewe akakutambulisha kwa familia yake. Hata kama mtakuwa mnafanya shughuli yoyote na mkawaalika wazazi, watakuja kwa sababu tayari wanajua kuwa nyinyi ni wachumba. Hivyo ndivyo alivyoandika huyu mmoja kupitia hii posti ya Wema Sepetu. Yeye ametoa kama maoni. Kuna watu ambao walikuja wakamjibu huyu jamaa hapa. Mmoja akasema, sawa mtumishi, ila mama kazingua, kwani si angewaita kimya kimya. Una anasema leo umeongea pointi. Kuna mwingine hapa anasema haijakaa sawa, nakataa hata mtu aseme nini kumdhalilisha binti na kumuharibia siku, kwani ndiyo kaanza kuishi hiyo siku na Whozu.
Kwa nini asimuite binti yake nyumbani na kumwambia aliyosema pale kwenye halaiki? Kulikuwa na haja gani ya kumharibia siku mwanaye? Mimi kama mama siwezi mfanyia upuzi ule binti yangu. Nasema big no. Na kuelewa na wakuelewa waelewe, wanaoshadadia endeleeni, ila vaeni kiatu cha Wema muone kinawatosha. Hivyo ndivyo huyo alivyohoji. Kwa hiyo kuna wamoja ambao wako upande wa washauri ambao wanasema kwamba mama mzazi wa Wema alifanya vizuri tu kwenda kumchana Wema mbele ya umati wa watu na kuonesha kutokupenda kile kinachoendelea kati yake na mahusiano yake ya sasa, ambapo ni mahusiano yake na Whozu. Lakini wengine wanasema sio kweli, mama hajafanya vizuri, haiwezekani kwenda kumshauri au kwenda kumfokea mwanao au kwenda kumwambia mwanao mambo usiyopenda mbele ya umati wa watu. Kama kweli mama alikuwa hapendezwi na hayo mambo, why hakumuita mwanae kukaa naye chini kuzungumza naye? Lakini kama mimi nilifuata vizuri sana interview ya Mama Wema, amesema kwamba si mara moja amelizungumzia hilo swala, kuwaambia kwamba sio vyema wanavyoishi, ni vizuri endapo watafanya hatua za kutambulishana. Lakini ameona hilo jambo alitendeki na ndio maana akaamua kuzungumza mbele za kamera na mbele za umati wa watu. Kuna mwingine hapa naona yeye amesema sisi hatuwezi jua, maybe aishamuita sana, mimi nadhani ni sawa tu, asingesema watu mara nyingi mnawahukumu sana wazazi wanawalea vibaya sana. Huyu mzazi kajitokeza kukemea leo tena anaonekana mbaya. Shame on you guys. Huyu anasema yeye anawalaumu wale ambao wanamlaumu Mama Wema. Anasema Mama Wema yuko sawa. Swala la kuwaambia mbele ya watu ni kujiosha pia, kwa sababu kuna watu wengine ambao walikuwa wanadai kwamba hizi tabia ambazo Wema anazo labda mama yake pia ana support, so mama yake kaamua kuonesha wazi kwamba hasupport hichi ambacho kinaendelea kati ya Wema na Whozu. Tena watu wengine wanaanza kumlalamikia, wanasema mama ni mbaya. Lakini pia Whozu na yeye jana alitoa boko kupitia show alofanya na kuongea neno ambalo lilinukuliwa kama kumjibu mamake mkwe Mama Wema, kwa kuwa alisikika akisema kwamba ambaye hapendwi hakubaliwi na mamake mkwe haweke mikono juu. Itazame clip video hii hapa, lakini kubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Bana, kama walijua mama mkwe hakukubali, nyosha mkono juu. Kama walijua mama mkwe hakukubali, nyoshie mkono mmoja. Nimeyatimba leo, si ndio? Mtandaoni Instagram nimeyatimba eh? Na trend si trend.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,